Umeona wasanii wote wanataniana. Au huja
Ilikuwa kutokea kipindi cha rehearsal wapi
wasanii wote, yaani huwezi kushangaa eti mtu yuko pale na huyu yuko hapa kuti wote wanaongea, yaani story moja, wanachekana wote, wanaongea la.
bibiana.
Lakini sasa hivi ingekuwa hii show kuna wasanii labda 50 wa Bongo Flava wa sasa hivi, ungekuta vikundi vikundi ambavyo wewe mwenyewe ungejishauri na wasanii kumhoji mwingine afuate nani, kwa sababu na kila ukifika kwenye kikundi kinasema mtu huyu kila anasema, yaani anasema watu, kwa kitu ambacho sio kweli. Yani unaona upendo ni watu wanafurahi. Yani mimi hapa nikinyana kuna enjoy na watu wote yani. Sasa tu unaongea naye usiongee naye huyu huyu abifu na huyu huyu kaenda huku ananunia, yani hamna hiyo swala. Wote uko love, wote unaongea kitu kimoja, wote tunaenjoy. Alafu hapo sisi ndio mimi nikasema hivi siwezi kuperform afu kuna ma legend wakaja kuperform baada ya mie au yani baada mimi yani yao waanze hapo mimi ndio nije kuperform. Nikamwambia madini, sikiliza nikwambie, mimi leo hata saa 1 nifungue show, mimi nataka hivyo, nataka niimbe, nimeweze kuimba, nikae kule niwaangalie sasa, kwa sababu kuna watu niliwamiss muda mrefu, sijaona show zao wakati mimi na muziki. Kwa hiyo this time naona show zao, kwa hiyo ni kitu ambacho kelele faraja na nimeenjoy kwa sababu ndio uzinduzi wa ya kwanza miaka 30. Mimi nipo na nimekutana na Lugumi pale, anaambia kwa nini imba riziki, afa akanipigia pesa tofauti ya ukuu. Eh, wanangu ni surprise kinoma. Mimi ndo naona naelewa, sitaki kumuona. Ila sasa kuona kwenye interview zake kwamba mara anazimia TikTok, anazimia TMK. Lakini leo nimegundua kwa nini anazimia, kwa sababu ni ngoma fulani ambazo unaweza kusikiza kwa mtu yoyote, sababu Lugumi ni mtu wa dini sana, unajua wa dini sana. Kwa hiyo kuna ngoma ambazo huwezi kuna, ndio maana ngoma yake aliniimbia pale, kaniimbia pesa, ni ngoma ambayo unaweza kusikiza mtu yoyote, unaweza kucheza na mtu yoyote, unaweza kuangalia TV ya mtu yoyote. Kaniambia leo umekosa, kesho utapata, muombe Mungu. Yaani ngoma ambazo yeye anazifeel kwa sababu ni ngoma ambazo mazingira ambayo yeye mwenyewe pia alishakuyapitia katika kwa hustle zake. Kwa point yangu nasema hivi, and this time unajua sisi zamani tulikuwa tunaimba nyimbo za mapenzi, ila sasa hivi watoto wanaimba mapenzi.
Nasemaje?
Zamani tulikuwa tunaimba nyimbo za mapenzi, sasa hivi watu wanaimba mapenzi. Ndio maana ukisikiliza nyimbo sasa hivi ya mapenzi yoyote, ukisikia nyimbo yote ya mapenzi, wewe ukienda chumbani upate tabu.
Waimbe.
Akasema mguu kwenye chage, chukua mguu kwenye chage, huyu mguu kwenye meza, yaani upate tabu. Yaani mapenzi ambayo yako ndani wao wanayapeleka kwenye nyimbo. Lakini zamani huko wanasikia tafsida na nyimbo tafsida, mtu mpaka unajua kama huyu demu kaka, kwa sababu demu zamani ukimwimbia kama huyu mimi kama kumwimbia hapa, oh, yeye mwenyewe ana feel proud naimbiwa. Lakini sasa hivi mtu akimwambia mwanamke mguu kwenye chini panua sio nini nini, wewe una aibu. Hii nini? Mtu anakudhalilisha kwa sababu ndio maana unakuta sasa hivi kuna nyimbo wako wanao hivi uweki bora uweke sinema zetu tuangalie hizo bongo movie mpaka ukome, kwa sababu unajua unaweza kama nikisema nike migoma sasa hivi tu, mwanangu kesho asubuhi kazi anayo. Kwa hiyo unakuta tunaogopa hata kuangalia magoma na watoto zetu, kwa sababu tunaona kama kesho mtu ataadapt ile vitu ambavyo ameviona kwenye TV. Wakati zamani sisi tunaangalia baba zetu magoma, tumetabika, tumesurubika, baba zetu tupo kamili, tupo kamili kama milioni. Kwa mimi kuna ngoma wangu fulani babangu alinichekesha za zamani, na mdingo wangu ile tupo kamili wawili kama milioni 2. Baba sema hawa watu miguu tu hawana kwa hiyo mtu una enjoy na yaani lakini ndio unaona kama maisha magumu yani yanafikirisha.
Unafikirisha.
Lakini this time unakuta uenjoy muziki mzuri. Ndio maana muziki sasa hivi unaona ushangaa mwezi mmoja miwili haipo. Sijawahi kuingia kwenye kaburi mimi. Sijawahi kumuosha mtu tangu nizaliwe. Unajua kumuosha mtu, lakini sijawahi kumuosha. Spark ndio amekuwa mtu wa kwanza. Kwa hiyo ni moment ambazo nazikumbuka kwa Spark, nikiwa niziseme hapa inaweza sio interview tena, kama majonzi na vilio. Ndio maana leo nimeweka picha yake kama vile naimba naye. At least watu pia, sababu kuna watu pia kuja wa Gen Z. Hajui hata Spark ni nani. Hajui Spark yuko hai. Kwa leo mtu akiona picha Spark nimeimba naye, oh, kwa nini Spark kaimba kwenye picha? Ah, kwa nini si wenyewe Spark? Kwa hiyo kwa mtu mwingine anaishi sasa Spark hamjui. Lakini leo hii kupitia show yangu vitu vingi vya memories za Spark zitakuwepo. Hata kwenye picha ambazo zimewekwa hapo juu. Kwa maana maunda kama hapo kuna picha mbili zimemiss. Ziko nyingi lakini kuna picha ambazo akalaki kuna Samuel Kweli, kuna Spark. Zile nataka picha zilikuwa ndogo lakini memories ndio mtu ajue kama kuna watu walikuwepo. Kwa point kubwa na mimi nakumbuka tu the movement kuna Spark tumetoka mbali mpaka sasa vile ulipo, at least leo Spark angekuwepo ningeperform naye kwenye jukwaa moja. Kwa sababu leo hayupo, sio mbaya.
Daktari pia aliingia kwenye stage Kule
Babu Tale ndo yaani Babu Tale mkimtafuta mkipata interview ya Babu Tale ataongea kitu kingi. Pale Babu Tale alikuwa anakumbuka mbali kinoma. Sababu Babu Tale kwanza, Babu Tale katika wasanii ambao wa TikTok walikuwa anamzimia ni mie. Alikuwa ananizimia sana. Yaani sana. Yaani kwa hiyo ni leo muda mrefu Babu Tale hajapata mashow, yaani show kama hizi hapa. Huyo kwa mheshimiwa yule. Sisi sasa hivi show zetu tuko small planet huko. Ah, sasa mheshimiwa kwenye small planet hapa kuja mbele haiwezekani. Kwa leo ana show zake. Ndio maana leo unakuta Said Lugumi yumo hapa. Ndio show zao ambazo wao wanamiss kusikiza muziki mzuri lakini hawawezi kupata. Kwa leo hii miaka 30 nilikuwa natamani kwa mwaka ifanyike hata mara mbili kwenye mkoa mmoja. Yaani at least watu wapate kiu labda katikati ya mwaka na mwisho wa mwaka, kwa sababu ya nikae na muda mrefu watu wanamiss vitu vingi na wasanii pia wako wengi sana. Nashukuru jana TVK na perform, mimi naimba nao chama kubwa.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.